Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Basi karibuni sana wapendwa katika Kristo. Karibuni tena jioni ya leo. Natumai kwamba Mungu wetu amekuwa pamoja nawe tangu tulipoagana katika kipindi kilichopita hadi tena ametujalia tumekutana katika jioni hii ya leo. Kama kawaida, kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi zifanyike kwa ajili ya watu wote. Basi tuweze kupiga magoti kwa ajili ya kupata ombi. Tunakushukuru Mungu na Baba wetu wa mbinguni tupendaye, asante kwa sababu unatupenda na unatupenda upeo. Tusamehe dhambi zetu na makosa yetu mahali tumejikoa na kutusafisha na kututakasa kupitia kwa Roho wako Mtakatifu. Bariki mtazamaji anayefuatilia vipindi vya kanisa la saa 11, utuendelee kutuunganisha na kamba za pendo lako, tuelekeze katika kweli yote kwa njia ya Roho wako Mtakatifu, mfariji wa kweli. Kuwa na sisi tangu mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Ni katika jina la Kristo Yesu tumeomba na hata kuamini. Amina. Somo la jioni ya leo lina kichwa nasema, mfariji wako ni nani? Mfariji wako ni nani? Mfariji wako ni nani? Yohana Injili, John chapter 14. Yohana 14. Yohana 14. Yohana 14 16. Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Naja kwenu. Mfariji wako ni nani? Kwa njia ya Roho Mtakatifu, Kristo yuko katika dunia yote. Hebu tukasoma kwenye kitabu cha Ufunuo 5:6. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi mwana kondoo amesimama, Mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Ni ukweli huu ambao shetani ametafuta kuufunika usiweze kuonekana. Maelezo ya Roho Mtakatifu kutoka katika maandiko na Dada White, Roho ya Unabii, yanatudokezea zaidi ya jambo hili ambalo shetani ametafuta lisiweze kuonekana na kujulikana kwa watu ambao wanatafuta kujua ukweli halisi, hasa mfariji wao ni nani. Kwenye kitabu cha Review and Herald, August 26 mwaka 1890, Review and Herald, August 26, 1890. Sababu kwa nini makanisa ni dhaifu na magonjwa na tayari kufa. Mbona washiriki wanaolitaja jina lake Mungu, wanaojitanisha kwamba ni Wakristo, mbona wao ni wadhaifu, yaani wadhaifu kiroho? Mbona wao ni wagonjwa na wako tayari kufa? Dhambi inaua. Dhambi ni ugonjwa ambao ni mahututi. Mwenye dhambi ni sawasawa na mgonjwa aliye hoi kitandani, anatarajiwa kufa wakati wowote, kwa sababu mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Basi kwa nini makanisa, kwa nini watu ni wagonjwa? Yaani ni wagonjwa kwa namna gani? Dhambi ina nawiri katika maisha yao. Kwa nini? Hao ni sawasawa na mahututi. Basi sababu ni kwa nini makanisa ni dhaifu na magonjwa na tayari kufa ni kwamba adui ameleta mivuto ya asili ya kukatisha tamaa ili kuiweka juu ya roho zinazotetemeka. Ametafuta kumfungia Yesu nje kutoka katika upeo wao kama mfariji. Ametafuta kumfungia Yesu nje kutoka katika upeo wao kama mfariji, kama mmoja anayeshtumu, anayeonya, anayetuadilisha, akisema njia ni hii, ifuateni. Kristo ana nguvu zote mbinguni na duniani. Kumbuka anasema kwenye kitabu cha Mathayo 28:18 kwamba amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi ana nguvu zote mbinguni na duniani, na anaweza akamtia nguvu yule anaye legalega na kumweka katika njia sahihi anayekosea. Anaweza kumuuisha kwa ujasiri, kwa tumaini katika Mungu. Na ujasiri katika Mungu daima hupelekea katika kuumba ujasiri kati ya ndugu. Yaani hapo unakuja kuona kwamba lengo la shetani ametafuta kumfungia Roho Mtakatifu, yaani ametafuta kumfungia Yesu asionekane kwamba yeye ndiye mfariji, asionekane kwamba yeye ndiye amefungia mafungu kama vile Wakorintho wa pili 3:17, basi Bwana ndiye yule Roho, now the Lord is that Spirit. Amemfungia, na tutakuja kuona ni kwa nini amemfungia na amemfungia kwa namna gani. Ndilo maana tunasema kwamba angalia hapo kichwa kwamba je, mfariji wako ni nani? Kuna uwezekano shetani amekufungia, ameweka ukuta usimuone Yesu kama mfariji. Mfariji wako ni nani? Basi tumekuta hapa kwamba adui shetani ametafuta kumfungia Yesu nje ya upeo wetu kama mfariji, sio tu kama mmoja anayeshtumu, anayeonya, anayetuadilisha sisi, lakini mmoja aliyetoa uzima wake wa kimungu ili tuweze kuushiriki na kuwa na sheria, nakala ya tabia yake na fikra ikiwa imepandwa katika moyo. Hili lilikuwa ni sharti la Agano Jipya ambalo halikuwa linapatikana katika Agano la Kale. Hebu tuweze kuangalia kwenye kitabu cha Yeremia 31 mstari wake ni wa 33. Jeremiah 31 verse 33. Anasema kwamba bali agano hili ndilo nitakalolifanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Yeremia 31 hadi 33. Katika siku, nasema kwamba katika siku zile. Na basi haya yanakuja kuthibitishwa kwenye kitabu cha Ibrania 8:10. Maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Maana Mungu ametia mioyoni mwao kufanya shauri lake na kufanya shauri moja, na kumpa yule mnyama ufalme wao, hata maneno ya Mungu yatimizwe. Na yule mwanamke uliyemuona ni mji ule mkubwa wenye ufalme juu ya wafalme wa nchi. Hiyo ni Ufunuo 17:17. Kazi ya Roho Mtakatifu haipimiki kwa ukuu, ni kutoka katika chanzo ambapo nguvu na ufanisi huja kwa mtendakazi wa Mungu, na Roho Mtakatifu ni mfariji kama uwepo binafsi wa Kristo katika Roho. Hii inaitwa The Home Missionary. The Home Missionary, November 1, 1893. November 1, 1893. Basi katika Agano Jipya, katika siku zile, ni kipi ambacho Mungu anakifanya katika Agano Jipya? Limewezekana kwamba sheria zake Mungu zinaandikwa sasa, sio kwa mbao mbili za zile mbao mbili tena, bali sasa zinaandikwa kwenye mioyo yetu, kwenye mioyo yetu. Na zinaandikwaje kwenye mioyo yetu? Na ni kwa njia gani zinaandikwa kwenye mioyo yetu? Nakumbuka kwenye kitabu cha Wagalatia 4:6 anasema kwamba basi amemtuma Roho wa mwanawe ndani yenu aliaye Abba, yani Baba. Aliye ndani ya mioyo yetu ni nani? Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu ni nani? Ni uzima wa Kristo. Kumbuka kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana 3:20 anasema kwamba nasimama mlangoni nabisha, mtu yeyote akinifungulia nitafanya nini? Nitaingia ili kwamba niweze kukula pamoja na yeye, niweze kukula pamoja na yeye. Na akikaa ndani yetu tutaweza kuzaa matunda. Sasa ni kwa nini mambo haya ni muhimu? Je, mfariji wako ni yupi au ni nani? Mfariji wako ni nani? Aha. Hapa tena tunakuja kuona kwamba mtumishi ama nabii Ellen White anafafanua Roho Mtakatifu kama mfariji. Sasa anamfafanua kama mfariji na uwepo wake binafsi wa Kristo katika Roho. Yaani Roho Mtakatifu mfariji, kwamba anapokuwa ndani yetu Ni uwepo binafsi wa Kristo kwa njia ya Roho wake, na ina kila sababu ama kila umuhimu wa kutambua kafara ya Kristo aliyoifanya kwa ajili yangu na wewe. Bila kutambua kafara ambayo alifanya Kristo, kwa kweli, kusema kweli, kuna mambo ambayo hayawezi yakaeleweka. Kafara ya Kristo ni sawasawa na ufunguo wa kuelewa masuala ya uungu. Ukielewa suala la kafara, utaweza kuelewa na kuunganisha mambo yote katika Biblia. Hasa kwa mfano, nakuja kugundua kwamba mafungu fulani yanazungumza, mengine yanazungumza kana kwamba yanajipinga. Hamna. Yaani kwamba ni kuelewa swala zima la kafara ya Kristo aliyoifanya, ambaye ni siri ya Mungu. Wakolosai 2:2. Unaunganisha hiyo na unganisha nyingine kwamba iwe mnyororo bila kujipinga au kujikanganya. Basi hapa tunakuja kuona ya kwamba katika kitabu cha Yohana Injili 14:16 hadi 18, Kristo anasema atatuma mfariji mwingine, nafsi nyingine, na kisha anasema kwamba nafsi nyingine ni yeye mwenyewe, uzima wake wa asili kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine. Uzima wake kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine. Kwani anasema katika mstari wa 18, nitakuja kwenu. Anawaambia kwamba sasa mimi naenda, nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine, atakaa nanyi milele. Alafu anasema kwamba na nitakuja kwenu. Naunganisha haya. Ukishaelewa kafara ya Kristo ya kuzaliwa katika sura nyingine, kuna maisha ya kabla na kuna baada ya kuzaliwa katika sura nyingine. Tuweze kuyaunganisha hayo yote mawili. Tunapokuja kugundua hayo yote, tunakuja kwamba kuna wale ambao wanaodhani, wanaofikiria kwamba Roho Mtakatifu ama mfariji ni mvuto tu kutoka kwa Baba, sio nafsi kabisa, sio nafsi ikitoka kwa Kristo, baada ya kuwa ameweka kando asili yake tu ya kimungu, uzima, kama zawadi inayouisha kwa ajili ya upatanisho wa milele wa dhambi. Ila tunakuja kuona hapa ya kwamba Roho Mtakatifu ni asili ya kimungu ya Kristo, uzima wake aliyoutenganisha ama uliovulishwa kutoka kwa binadamu wake. Yaani hapo sema kwamba kwa kweli that God was manifest in the flesh is a mystery. Yaani ni jambo ambalo hata nabii anapoendelea kuliangalia na anasema kwa kweli is a mystery. Biblia yenyewe inasema kwamba ni siri ndiyo hii kwamba Mungu kadhihirishwa katika mwili. Sasa mwili kadhihirishwa, Mungu kadhihirishwa katika mwili ni swala zima ambalo linatueleza chimbuko hasa mfariji wetu ni nani. Kristo ndiye mfariji wetu. Kristo ndiye mfariji wetu. Anaposema kwamba anamtuma msaidizi mwingine, ni kwamba hamtumi mtu mwingine wa tatu ambaye amekuwepo milele zote, bali anamtuma nani? Holy Ghost ni nani? Ni uzima, ni nafsi ya uzima wake. Kitabu kile ni kile cha Review and Herald, Mei 19, Mei 19 mwaka 1904, kurasa wa 42, aya yake ni ya kwanza hadi 3. Uzima wake ulitolewa kama kafara kwa ajili ya nini? Ya dhambi. Kusoma kwenye kitabu cha Manuscript Releases volume ya 12, ukurasa wake ni wa 409, aya yake ni ya kwanza. Kwa kuzaliwa katika sura nyingine, alikuwa amefikia kiwango kilichokuwa kimepangwa kama kafara, lakini sio kama mkombozi. Kiwango kilichokuwa kimepangwa kama kafara, kwamba Afanyike mwanadamu. Na ili afanyike mwanadamu, ni nini kinafanyika? Anaachilia zile sifa za uungu. Uungu wake anauachilia, anaweka kando. Kuwa kila mahali, kujua yote. Ndio maana anapokuwa hapa duniani anasema kwamba kazi nizifanyazo si mimi nazifanya, ni Baba yangu aliye ndani yangu ndiye anafanya kazi hizi kwa njia ya Roho. Naona sasa kafara kuu ambayo ndiyo inafunikwa ili kwamba usije ukamwona Kristo kama mfariji. Sasa wana Utatu Mtakatifu wana mfariji ambaye ni wa milele zote, ambaye amekuwepo milele zote kama nafsi iliyojitenga, yaani haitokani na kafara aliyoifanya nani? Kristo. Makosa ndiyo hiyo. Wanamfariji ambaye ni wa milele, ambaye amekuwa akijitegemea tangu milele zote, na sio haihusiani na uzima wa Kristo uliotolewa kafara kwa mujibu wa Ibrania 9:14, kwa mujibu wa Ibrania 9:16-17, kwa mujibu wa Tito 3:5-6, kwa mujibu wa Petero wa pili 1:4. Hayo yote hayajazingatiwa. Upande wa nafsi mbili tu haujatoa zawadi ambayo mbingu imeitoa. Mbingu imetoa zawadi gani? Tunarithi nini? Tunarithi uzima wa Kristo, uzima uliokuwa wake, nafsi ya uzima wake, Roho Mtakatifu, zawadi ya juu kabisa. Mfariji mwingine ndiye huyo tunayempokea. Haya, tunakuja kuona kwamba nadharia yoyote ya uungu, nadharia yoyote ya uungu ambayo haitoi kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine ya uzima wa asili ya mwana wa Mungu kwa njia ya kuweka kwake kando uzima ule na Roho kwa ajili yetu kama zawadi inayouisha na kama mauti ya milele kwa malipo yale ya uzima, yaani kwa ajili ya upatanisho, kwa ajili ya dhambi. Anakataa kwamba upatanisho wowote ulitokea kwa kuweka kando uzima ule, ndiyo agano la milele linahitajika wakati linapoonyesha kwamba mauti ya Musia lazima yatokee kabla ya agano halijathibitika kwa namna yoyote. Hasa fundisho lolote, nadharia yoyote inayofundisha kuhusu nini? Uungu, na haizingatii kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine au incarnation. Mafundisho ambayo hayazingatii kafara ya Kristo ya milele ya kutoa uzima wake kwa ajili ya tiba ya dhambi, na hiyo tiba ni Roho Mtakatifu, zawadi ya juu kabisa. Ikiwa haitoi, basi inamaanisha fundisho hilo halijaweza ama si la kweli. Fundisho la Utatu Mtakatifu hukataa kafara hii, linakataa kafara hii ya milele, likisema kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu tangu milele, ambaye ni mwingine zaidi ya uzima hasa uliotolewa kafara na Roho ya mwana wa Mungu. Nadharia ya wengi ni kwamba Roho Mtakatifu ni tabia tu inayotoka kwa Baba na siyo nafsi ambayo uzima wake ulitolewa kafara katika malipo kwa mshahara wa dhambi ambao ni mauti ya milele. Ni fundisho la kishetani au ibilisi. Hivyo kwa hali hiyo, shetani anajiingiza mwenyewe katika uungu akiwa na Roho Mtakatifu wa uongo, na hivyo huvuvia mvuto usio mtakatifu kwa wote wanaoamini hivyo. Yaani wewe ukiamini kwamba Roho Mtakatifu au mfariji amekuwepo milele zote kama nafsi iliyojitegemea milele zote, anayepata nafasi hapo ni shetani. Shetani anajiingiza hapo, na unapoomba kwamba tupe Roho Mtakatifu, anakuvuvia Roho wake.
Unapokea roho mchafu. Unapokea roho mchafu. Na matokeo ya roho mchafu utayatambua tu. Unaweza ukaangalia kwenye kitabu cha Wagalatia 5:19, matunda, matendo ya mwili kinyume cha matunda ya roho, utaona matokeo yake ni yapi? Uongo, uzinzi, chuki, kiburi, hasira na mambo mengi yatokana na hayo. Na hautatoka ushinde dhambi ukiwa na dhana au mtazamo potofu kinyume na Biblia na roho ya unabii. Basi tunakuja kuona kwamba kwa nini hii yote isingewezekana katika Agano la Kale? Mbona isingewezekana katika Agano la Kale? Kwa sababu Kristo alikuwa hajautoa kafara uzima wake na nafsi kama zawadi kwetu. Ni katika Agano Jipya ndipo tunaalikwa kushiriki asili yake ya kimungu. Petero wa pili 1:4. Katika Agano la nini? Jipya. Kwa sababu ni hiyo asili ya kimungu ambayo ni Roho Mtakatifu, Holy Ghost, au kile ambacho alikiweka kando kama zawadi na kuuishwa au kuuisha kwetu, na kwa ajili ya kusudi la kufanya upatanisho wa milele kwa mshahara wa dhambi ambao ni mauti ya milele. Kristo alikufa kwa asili hiyo ya kimungu, asili pekee, na akaja katika sura ya mtumishi akiwa na mwili ulioandaliwa kwa ajili yake, na kwamba asili mpya ilikuwa imeunganishwa na ubinadamu milele. Hebu tuweze kuangalia kwenye kitabu cha Petero wa pili vile anaeleza hapa. Second Peter 1:3. Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Tunaokolewaje sasa? Ni kwa njia ya kupandikizwa au kupokea asili ya kimungu. Asili ya kimungu ni nini hii sasa? Uzima wa Kristo, Roho wake Mtakatifu. Tunapompokea Roho wake Mtakatifu ni kwamba tumempokea Kristo moja kwa moja kwa njia ya uzima wake, na ndiyo manake kwamba yeye ndiye anakaa ndani yetu kwa njia ya Roho wake Mtakatifu. Ndiyo tulisoma kwenye Wagalatia 4:6 kwamba Baba amemtuma Roho wa mwanawe ndani yenu aliaye Aba, yani Baba. Na ndipo utakuja kuona kwamba ni wale tu ambao wanaitikia kile ambacho mbingu imekifanya. Yohana Injili 1:12 kwamba na wote waliompokea kwa namna gani? Je, leo hii umempokea? Leo hii nimempokea? Yawezekana tumekataa kumpokea, tumekataa kumfungulia mlango. Na unakataaje kwa kweli? Ni kwa kuwa na nadharia potofu. Kwa mfano, wewe una uelewa usiofaa Kuhusu mfariji. Sasa wewe una mfariji ambaye ni tofauti na yule ambaye Biblia inafundisha na roho ya unabii. Kwa hivyo inamaanisha kwamba haujaweza kumpokea, na kama hujampokea utapokeaje uwezo wa kuwa mwana wa Mungu? Aliwapa uwezo. Hebu tusome hapo Yohana Injili, John chapter 1 verse 12. Tuanze na 11, yaani hata tukianza na 9. Kulikuwako nuru halisi, kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Yaani ulimwengu ni wale ambao hawamtambui, wale ambao hawamwamini. Kimaanisha kwamba kama hawamwamini watamtambuaje? Hawatamtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Yaani aliyokuja kwa ajili yao hawakumpokea. Je, leo hii amepokelewa? Anasema kwamba bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndiyo wale waliaminio jina lake. Waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Yaani lazima tuzaliwe na Mungu ili tuweze kufanya na kufanikiwa na kujua mambo haya. Najua anapomwambia Nikodemo kwamba mtu hawezi akauona ufalme wa mbinguni hata atakapokuwa amefanya nini? Hiyo Yohana 3. Yohana 3. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Sasa Nikodemo akashindwa, nazaliwaje sasa hapa? Nasema kwamba kwenye 5, Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa na mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Basi ili kwamba kuzaliwa na Mungu ni kwamba upokee uzima wa Kristo. Na unajua unapokeaje mambo hayo? Enda kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume. Yaani mambo haya yanafuatana vizuri kabisa uweze kujua kwamba je, unaye mfariji? Na ikiwa una mfariji, mfariji ambaye uko naye ni nani? Ni wa kweli ama ni wa uongo? Matendo ya Mitume 2:36. Basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Walipoyasikia haya, wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petero na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petero akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Watubu, wabatizwe katika jina lake Yesu Kristo, wapate kipawa cha Roho Mtakatifu. Manake wabatizwe katika maji na Roho. Anayebatiza katika Roho ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Manake katika hali hiyo Kristo ndiye anatubatiza katika Roho, katika uzima wake. Ndio maana yake kwamba tunabatizwa katika mauti yake, tunafufuka na yeye. Haya, hicho kipawa tunakipokea kwa masharti. Huyo mfariji tunampokea kwa masharti, na ndiye anaye tushirikisha tabia ya Mungu. Kristo anapokaa ndani yetu ni kwamba anaweka tabia ya Kristo, yaani anaweka, anapokuwa ndani yetu sasa kwa njia ya Roho Mtakatifu, kwamba Roho Mtakatifu, hebu tusome kwanza hapo Desire of Ages, tumaini la vizazi vyote. Tumaini la vizazi vyote ni Desire of Ages, DA. DA. Ehe, DA, Desire of Ages, ukurasa wa 805, aya yake ni ya 3. The Holy Spirit is the breath of spiritual life in the soul. The impartation of the Spirit is the impartation of the life of Christ. It imbues the receiver with the attributes of Christ. Only those who are thus taught of God, those who possess the inward working of the Spirit, and in whose life the Christ life is manifested, are to stand as representative men to minister in behalf of the church. Roho Mtakatifu ni pumzi ya kiroho ndani ya nafsi, pumzi ya kiroho ya uzima ndani ya nafsi. Alafu hiyo ni Desire of Ages ukurasa wa 805, aya yake ni ya 3. Yaani kwamba Roho Mtakatifu ndani yetu ni uzima wa Kristo ndani yetu. Uzima upi? Hiyo hiyo Desire of Ages page 25 paragraph 2. Alikufa mauti iliyokuwa yetu kusudi tupokee uzima uliokuwa wake. Uzima uliokuwa wake ni nini? Uzima uliokuwa wake ni nini? Haya. Desire of Ages page 669. Page 669. The Holy Spirit is Christ's representative. Roho Mtakatifu ni mwakilishi wa Kristo, but divested of the personality of humanity. Akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu, and independent thereof, na kujitegemea. Roho Mtakatifu anajitegemea, lakini kwamba kumbuka kwamba amevulishwa au ametenganishwa na ubinadamu wa nani? Wa Kristo. Kwa hivyo ikimaanisha kwamba ubinadamu wake na uungu wake vinafanya kazi kama vinajitegemea, lakini vyote ni vya mmoja huyu ambaye ni nani? Kristo. Manake Yesu Kristo, nafsi mbili au asili mbili ambazo zinajitegemea za mmoja. Sasa kwamba uungu wake ameturidhisha sisi. Combined with humanity, Christ could not be in every place personally. Therefore, it was all together for their interest. Akiwa amezingwa na ubinadamu, Kristo angekuwa kila mahali mwenyewe. Kwa hivyo alisema kwamba, aliahidi kwamba baada ya kupaa kwake angemtuma kwa ulimwengu huu mfariji, Angemtuma hapa ulimwenguni mrithi wake, ili kwamba mtu yeyote asije akawa amenyimwa fursa ya uwepo wa Yesu binafsi hapa ulimwenguni. Tafakari hili kwamba ikiwa leo hii angekuwa hapa moja kwa moja vile alikuwa kile kipindi na wanafunzi, kuna watu katika sehemu fulani wangemkosa. Kama angekuwa hapa leo hii, hangekuwa sehemu nyingine wakati huo huo. Ndiyo maana ilikuwa ni kwa faida yao aende mbinguni, amwombe Baba yake amtume Roho Mtakatifu, mfariji mwingine. Ni kwa sababu alikuwa ameshafanya kafara kule mbinguni ili kwamba akaja hapa. Ndiyo manake ya kufa mauti ya milele. Alikuwa ameshaachilia uzima wake mbinguni kwenye hema takatifu. Yaani hili somo ni pana na ni refu kwa kweli, tutaendelea kujifunza na hata tutajifunza na hata zaidi. Ila mfariji ambaye uko naye ni nani? Mfariji wako ni nani? Chagua leo. Shetani amedanganya watu wengi. Amemfunika Kristo asionekane kama mfariji. Kwa Utatu Mtakatifu amemfunika Kristo asionekane kama nani? Mfariji. Amemleta mfariji mwingine ambaye ni Roho Mtakatifu, ambaye amekuwepo milele zote kama nafsi iliyojitenga. Kwa kifupi hapo tumetangulia kusema kwamba imekataa kafara. Upande mwingine nao wale wanaosema kwamba hakuna nafsi ya tatu, ni nafsi ni ngapi? Ni mbili tu. Yaani hakuna kafara. Pia wamekataa nini? Kafara. Kafara amekataa, shetani ameifunika. Shetani amefunika kafara kwa upande wa nafsi mbili au nafsi moja. Pande mbili zote, uungu wa kweli na Utatu Mtakatifu, pande mbili zote zinakaribiana kama zinafanana, lakini si hazifanani. Kama vile sawasawa na noti halisi na bandia. Nafsi tatu hizi ni za milele katika Utatu Mtakatifu. Nafsi tatu, ubinadamu wa Kristo sio wa milele, na Roho wa Kristo ilikuwa ni asili yake ya ndani ambao sasa imekuja kufanya kazi kama inajitegemea wakati wa incarnation. Na incarnation si kwanza imeanzia hapa duniani. Incarnation ni process ndefu ambayo imeanzia, ndo maana malaika waliumbwa wakakuta kama Kristo akona umbo kama la kwao. Na hiyo process inakuja kukamilika hapa duniani anapozaliwa. Ukisoma hiyo manuscript Jesus volume yake ni ya 12 ukurasa wa 409 ya kwanza. Alikuwa amefikia kiwango kilichokuwa kimepangwa kama kafara, lakini sio kama mkombozi. Mfariji wako ni nani? Mfariji ni Roho Mtakatifu, uzima wa Kristo uliovulishwa nafsi yake, uungu wake, Holy Ghost, Roho Mtakatifu ambaye amevulishwa ubinadamu wake, yani ametenganishwa na ubinadamu wake, akijitegemea. Na katika hali hiyo, kwa njia hiyo ndipo anarudisha mwili wa Kristo mkuu uliovunjwa kwenye hema ya mbinguni, na mwili huu utakapokamilika kwa njia ya watakatifu wake, mwili wake tena utakuwa umejengwa upya, mwili ule uliovunjwa kule mbinguni. Na ndiyo maana tunapoendelea kushiriki meza ya Bwana, tunaendelea kutangaza mauti ya milele, tunaendelea kutangaza kwamba alikufa akatoa mwili wake. Mwili upi? Ule wa mbinguni kwenye hema takatifu, sio wa msalaba. Mwili wa msalaba haukuvunjwa vunjwa, wala damu yake sio yenye tunashiriki kwamba ni damu ya msalaba. Haa, damu inayotutakasa, mwili tunaotumia na kushirikishwa ni damu ya ambayo ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Mungu akubariki na usitapeliwe tena. Uwe makini sana. Mfariji ni nani? Mfariji wako ni nani? Basi tuweze kupata ombi kwa ajili ya kumaliza somo letu.
Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako ambalo tumejifunza jioni ya leo kuhusu mfariji. Kwa kweli wengi katika ulimwengu wa Kikristo leo wana mfariji ambaye ni kinyume na yule ambaye Biblia na roho ya unabii zinamfunua. Na lengo kuu la shetani ni kukataa kafara kuu ambayo ilifanyika kule kwenye hema takatifu. Imefunikwa kusudi kwamba Kristo asionekane kwamba kuna kitu amekifanya kwa ajili ya wokovu wetu. Tusaidie, saidie wote watazamaji wanaofuatilia mafundisho haya ili kwamba waweze kujifunza zaidi, wajue na kufahamu kweli hizi, ili kwamba kila mtu afanye maamuzi kabla mlango wa rehema hujafungwa. Katika jina la Kristo Yesu nimeomba na kuamini, amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyeshwa huko Babeli. Baada ya enzi kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.